Kutakuwa kuna newcomer artist ambao watakuwepo kwa ajili ya kufanya vitu vizuri zaidi, na napenda kuona kunakuwa na mabadiliko, wasanii wengine wapya. Nimezungumza newcomer ni as a English, lakini newcomer ni wasanii wapya ambao watakuja kwenye industry ya muziki, tuone ladha zao zikiwa mpya tofauti. Napenda kuona hivyo mimi, kwa sababu lazima tuwe tuna generation mpya. Yes, that's why
Wakiomba kukushika uwashike mkono kusupport.
I do it. I'm ready. Yeah. You know we have a Shishi gang. So whatever, kama watataka kuja tutafanya nao. Yeah.
Okay, sawa.
Okay, Shishi, una lebo yako ya Shishi Gang na leo kuna top 4 hapo, kuna msichana vile vile.
Yes.
Umeshamwangalia na umeshatamani labda kumweka kumsign kwenye record label yako, kwenye lebo yako, I mean.
Nitamsikiza vizuri zaidi. Lakini mi always I like, napenda woman kwa sababu wanawake ndio generation yetu kubwa sana ambao tunatakiwa kuenda nao kwa ukubwa zaidi. So mi nitasupport sana wanawake sana kuliko wanaume. I'm sorry for that. For say that.
Ushawahi kufanya mashindano yoyote haya?
Nishawahi kufanya mashindano, nakumbuka enzi hizo ndio kuja Kidumu na alikuwa anaimba Kidumu na dada gani hivi, ikafanyika pale San Siro, na mimi nilienda aze yule dada anaitwa nani wa Uganda, anaitwa gani?
Nani Juliana?
Juliana. Mimi nilikuwa kama like a Juliana Kanyomozi.
Ikawaje?
Yeah.
Ikawaje?
Nilifanya vizuri, ndio mwanzo wangu ulipoanzia wa kuonekana na sauti nzuri.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi lako la kumalizia ile hapa kwangu mimi. Idris nimezungumza naye, ni judge humu ndani.
Yeah.
Amekuja na project yake ya jikoni. Anapika na yeye sasa hivi. Kwa
Anaweza mbwa huyo kupika famasiala. Kupika ni kuacha kazi ufanye kazi. Mwambie ajipange.
Kwamba alete changamoto yoyote.
Na mimi sione kama na changamoto kwa sababu Idris aingie jikoni. Yes.
Lakini ulikuwa unamwambiaje kwenye biashara yake?
Apambane kama kweli, lakini kama kweli namkaribisha.
Kwenye kweli amethibitisha.
Kama kweli amethibitisha basi nampokea. Safi.
Shishi, tumezoea kwenye red carpet za Marekani tukiona wengi wao wakija na wapenzi wao. Wewe mwenzetu
Mume wangu yuko hapa, yupo, ni kamera, ni photographer hadi unaanza kujisahau.
Okay.
Unataka kumbadilisha cheo? Yupo mume wangu. Si niko na baby, come.
Ehe.
Just come baby.
Inabidi aje kuongea, yes.
Just come my husband. Oh baby.
Okay.
Ashakuwa husband.
Yeah, this is my husband just behind of me.
Romeo. Ehe. Awe behind.
How you doing? Niambie.
Tia neno hapo umeitwa.
Huyo hapo. Ulikuwa unamuulizia.
Okay.
Eh? Anasemaje?
Sasa kwanza kwenye Shishi ndo amekushauri leo viral, sio?
Anasemaje, msikilize.
Eh, oh yeah, yeye ndo kila kitu.
Okay.
Haya, ameniambia.
Kuna nafasi gani yeye kwenye uvaaji wake? Ni mtu ambaye unatoa max labda au asilimia au kushauri?
Mara nyingi sana huwaga namshauri kulingana na kwamba na eneo la tukio analoenda na uvaaji.
Hiyo aina ya nywele kwako kichwani ni ndo design yake au like
I like it. Mimi yeah.
Anapenda hapendi ninyoe hata kidogo,
watu wanasema kipilipili hakijachanwa.
Yeah.
ni ugomvi.
Kweli?
Eh.
Kwa nini napenda nyoe?
Asa nywele kwa sababu gani? Napenda tu akiwa na nywele za namna hii, anapendeza, yani anapendeza sana akiwa na nywele za hivi.
Mimi mwenyewe nashangaa.
Yeah.
Mimi ningependa kuuliza kutoka kwa Roma.
Eh.
Tumeona juzi kati kuna kijembe kilirushwa kuhusiana na anaamini wanawake wengi wanapenda watu wenye body. Nafikiri unaviona pia vinakuwa vinaendelea. Unazungumziaje wanawake na kupenda mili mikubwa?
No comment. Ila hapana.
Nataka umwambie neno moja Shilole la kimahaba.
Nakupenda.
I love you too, baby.
Namwambia hivi live. All right. Nampenda sana.
I love you too, baby.
Jamani.
Okay.
Shilole, Shilole, dakika moja, dakika moja, dakika moja.
Baby, nakwambia bwana.
Naenda kwenye show.
Bana, tunamsubiri Shilole. Shilole, dakika moja bana, tuko na.
Naenda kuperform. No, kuna jambo kwa nauliza about engagement.
Eh.
Wanauza kuhusu eti pete, eti nilijinunulia.
Nimefanyaje? Ah. Mimi ya maswali nahisi kama nishajibu sana.
No, waambie sasa hivi kwamba hii pete
Pete nimenunua mimi mwenyewe na pete nimeinunua Palm Village, kuna duka linaitwa Sabena pale. Hata kama mkienda pale Sabena, sisemi kwamba nimeinunua cash, nimeinunua kwa installment na nimemalizana nao na risiti niliionyesha, na kuna siku nishaye kwenda na waandishi habari mpaka pale akaongea na yule dada. Obvious milioni 3 obvious kwenye
mmemwandama sana huyo kijana. Kumbukeni mwandishi wa habari mwenzenu na yeye ni mpambanaji.
Yeah.
ngoja.
Unajua mnataka iweje?
Na vipi kuhusu kupika?
No. Iko hivi.
Kupika apike, mume wangu ajenge.
Yani ngoja.
Ugomvi inasemekana kwamba sio kwa weekend sio
Ngoja kwanza tufafanue kwa swala
Ugomvi? Ehe baby ongea. Kuna maneno nayasikia.
Yaani ni kwamba
Nitalijibu mwenyewe.
pete nimeinunua kwenye kitu sensitive kama hichi. Obvious inawezekana kweli kila kitu labda ndo kuna vitu ananinunulia, lakini kitu sensitive kama pete kiukweli nilimwambia sitokubali. Nitainunua mwenyewe. Hiko ni kitu sensitive sana pete. Vitu vingine hivi inawezekana.
Watu wanasema ni mapema sana Romy, hapa juzi juzi pia unajua maneno yanaongelewa, umeelewa?
Mapema hiyo vipi dada?
Yaani mapema yeye kukupiga. Inasemekana kwamba labda si umempiga hivi juzi juzi na nini.
Wewe umesikia wapi?
Mambo yapo yanaendelea.
Yaani wewe ulisikia wapi?
Mambo yapo yanaendelea.
Labda ana alama yoyote? Mimi naanzaje kumpiga mtoto mzuri?
Labda umempiga kimahaba. Kimahaba, yani Shilole.
Haiwezekani. Unajua, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Kwenye mapenzi kuna matatizo yanaweza yakatokea ya kanini, yani sio, umeelewa? Sisi sio kwamba ni malaika, sisi ni binadamu, hatujakamilika. Kwa hiyo inapotokea kwalo tunakuja tunaisolve, tunakaa sawa. Wala kuwa na tatizo lolote.
Labda tu nataka niwajibu vizuri. Bado hatujagombana. Tukigombana mdomo wangu mnaujua, hauna break.
Kwa unasemaje? Alafu mambo ya mdomo una break ya mambo ndio
Yani nitawaambia ukweli baby.
Romy, sasa bwana.
Kama kuna jambo
No, tulia, vitu vya ndani unavituliza. Mdomo wewe.
hamna, vya ndani vyote viko outside. Jamani asanteni.